Ni maazimisho ya siku ya sheria nchini, ambapo katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu maazimisho haya yanafanyika katika viwanja vya mahakama ya wilaya hiyo. Katika maazimisho hayo, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Itilima SSP Selestino Sylvester amewakumbusha wananchi kuwa ni kosa la jinai kwa mke au mme kupekua simu ya mwenza wake.
Leo ni siku ya sheria, ikiwa na maana tunataka watu wapate na elimu ya sheria. Ndugu zangu, hizi simu tunazo kwa nazo mkononi, kila mmoja ana haki ya kumiliki simu yake. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuchukua simu ya mwenza wako ukaanza kuipekua ni kosa la jinai. Kwa hiyo kama unataka kukutana uso kwa uso na mheshimiwa hakimu, wewe endelea kupekua hiyo simu. Tunaelewana?
Mkuu wa wilaya hiyo Faiza Salim akaendelea kusisitiza weledi kwa watendaji katika mahakama za mwanzo.
Mheshimiwa Hakimu, niendelee kukuomba wasisitize tena mahakama zako za chini juu ya kutenda haki. Nilishaliongea hili wala sitaki kurudia tena. Lakini niwaombe watendaji ambao mko hapa pamoja na madiwani, tuwaombe wananchi wafuate utaratibu wa kisheria, wasijichukulie hatua mikononi. Wewe ukiona mke wako au mume wako au ndugu yako amefanya kosa, hakikisha unamleta kwenye vyombo vya kisheria. Tusijichukulie sheria mkononi. Yapo watu wanakata watu mapanga, watu wanawatoza watu mafaini millions of money, wanawatoza bila kufuata ule utaratibu wa jamhuri wa kisheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe muwe mabalozi. Anapofanya mtu kosa waje kwenye vyombo vya sheria ili apate haki.
Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Robert Kaanwa akasisitiza haki kwa vyombo vinavyohusika kwenye mashauri ya kijinai.
Uendeshaji wa mashtaka unaofanywa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mahakama za ngazi mbalimbali zipo katika hatua ya usikilizaji na kutoa uamuzi. Jeshi la Magereza linahusika na kuhifadhi wafungwa na mahabusu. Kauli mbiu inajenga hoja kuwa hatua, taasisi na ngazi mbalimbali ambazo hupitiwa na mashauri ya jinai lazima zithamini haki. Hivyo haki huinua taifa. Mahakama ya Tanzania iko katika safari chanya kuona mfumo wa haki jinai unakuwa kupitia kuwaunganisha wadau wote katika mwavuli mmoja wa utoaji haki.
Unajua, ukiwa kule bungeni ukiomba mahakama, ukiomba magereza, mawazo yaliyokuwa zamani watasema mbunge anataka watu wafungwe. Ndio jambo lilokuwa kubwa na zito sana. Lakini nataka niwahakikishie wananchi pamoja na mheshimiwa hakimu, tutapata magereza nyingine ya kisasa kubwa itakayojengwa katika wilaya yetu ya Itilima, ili kusudi wananchi hapa wanapopata changamoto hizo waweze kuhifadhiwa katika wilaya yetu ya Itilima, ili na mambo mengine yafanyike. Wilaya imekamilika na lengo kubwa ni kuhakikisha tunastawisha wilaya yetu, na tunaamini kabisa kwa ushirikiano huu na umoja tulionao huu tutafanya mazuri zaidi na migogoro itapungua katika wilaya yetu ya Itilima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.